Yes.
Usitumie mwezi wote kuangusha Goliati.
Yes.
Mungu akupe nafasi kuangusha Goliati kwa jiwe moja.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na unajua tactics za adui ni kidogo sana, ama zina ujanja tu mchache. Tactics za adui, kila anaweza fanya ndio akushinde, huwa ana create kitu inaitwa fear, uoga. Opponent wako akitaka kushinda siku zote ana create uoga. Al-Shabaab wakitaka kutishia Kenya wanafanya kama walivyofanya mwaka, ulikuwa mwaka wa 2007. It was 2007 wakati walilipua nyumba Nairobi, wakatingua pia na kule Amerika. It was 2007 or 2 what? 2013. 2013. Sio ile ya Westgate. I'm not speaking about Westgate. Nasema ile ilitingua na ndege. Ile ililipua na ndege. So wakitaka kutishia kama ni Garissa ama Mombasa, kile wanafanya wanaweza shika watu wawili ama watatu wakawaua na wakatoa vichwa, wakaweka kichwa hapa, ama wakaenda na vichwa wakaacha mwili na wakaacha karatasi inayosema sisi ni Al-Shabaab na tumeanza kazi. Nini kitafanyika? Hata askari mwenye atakuwa hiyo area anasikia aache kazi. Bwana asifiwe sana. Kuna mtu aliniambia walienda sehemu nyingine huko Garissa, wakatafuta mavazi ya AP wa Kenya, wakawavalisha na wakawaua, wakawakata vichwa. Polisi walipokuja hata hawakutaka kujua kuangalia namba ni za askari ama si za askari. Maaskari walianza kujiuzulu kuacha kazi, maana wameandika, wamesema tumeanza kazi na tumeanza na polisi hawa watatu, sasa tunaendelea na wengine. So opponent akitaka kukuweza siku zote analetanga kitu inaitwa fear. Goliati alipokuwa anaenda kutana na wana wa Israeli, walitafuta mtu ambaye atawatishia. Goliati alikuwa ni mtu mnene, mtu mrefu. Maandiko inasema mtu mwenye miraba minne ama mpandikizi la mtu, katika Kiswahili cha walimu vile wanavyosema. Sijui ni cha walimu ama ni cha Kiswahili sanifu. Wanasema pandikizi la mtu, mtu mwenye miraba minne. Ni Kiswahili cha walimu ama cha Kiswahili sanifu? Kiswahili mufti. Sasa wana wa Israeli walipoona pandikizi la mtu, kila mmoja alirudi nyuma, na alipokuwa akisimama akisema, "Nileteeni mtu mmoja huko tupigane mimi na yeye, tukimshinda mtakuwa mateka." Mpaka mfalme akaogopa. Lakini kukatokea kamtu kamoja tu kameletea ndugu zake chakula, si mwanajeshi, hajajifunza vita, hajui vita, hajui nini kinaendelea, lakini akasema, huyu mtu anayemtusi Mungu wangu wa Israeli ni nani? Wakamfuta kando, wakamwambia huyu ni Mfilisti, mwenyewe ni mkubwa, anaua watu. Akasema mfalme amesema mwenye anamuua atapewa nini? Kwanza Daudi alitaka kujua atakayemuua atapewa nini. Sasa wakamuita Daudi wakamwambia, sikiza, mfalme amesema atakayemuua familia yake haitalipa ushuru, na mwenye atamuua atapewa binti wa mfalme, atamuoa, which means atakuwa nusu ya ufalme pia, na familia yao haitalipa ushuru. Basi Daudi akawaambia, nenda mwambie mfalme niko hapa. Wanajeshi walicheka, walicheka. Ndugu zake wakamwambia, sikiza brother, hivi si vita vya kuchunga kondoo, maana wewe umezoea kuchunga kondoo. Huyu ni mtu anaua na ni mtu mkubwa mno ambaye hajawahi onekana.
Amen.
Geukia mtu mwambie, hata kama shida zako ni kubwa, leo tunaziangusha kwa jina la Yesu. Haleluya! Mwambie hata kama shida zako ni kubwa, leo tunaziangusha katika jina la Yesu.
Ndugu zake wakajaribu wakashindwa. Mfalme alipomuona akashtuka, akashindwa, mtoto mdogo anataka kupigana na Goliathi. Akasema itakuwaje hii? Akasema basi mpatieni mavazi afae tuone atapigana vipi. Mavazi, kofia yenyewe ilikuwa ni kama kilo 30. Kofia kilo 30. Tiria haki ilikuwa ni kama kilo 15. Ukiongezea ya mikono, ukiongezea ngao ni kama kilo 50. Daudi mwenyewe ni kilo 30, amepewa vitu vya kilo 80. Akifaa anaanza kwenda hivi kama mwenye amekunywa kile quickly. Daudi akawaambia sikiza, kisu yenyewe hawezi inua, akafanya hivi ni nzito. Akawaambia sikiza, chukueni upanga wenu, chukueni kofia yenu, mimi nitaenda na Mungu wa Israeli ambaye Mfilisti amefanya nini? Amemutukana. Daudi ikafika asubuhi, wakamwandaa Daudi, wakamuuliza tukupatie upanga? Tukupatie nini? Hapana. Utaendaje? Nitaenda vile nilivyo. Alipofika kwa uwanja wa vita, Mfilisti akamwambia asante kwa kuja, leo nitakumaliza na mwili wako nitapatia ndege wa angani watakula nyama. Daudi akamwambia sikiza, umenikujia na fumo, umenikujia na upanga, umenikujia na kila kitu na rungu, lakini mimi nimekukujia kwa jina la Mungu wa Israeli uliye mtukana.
Siku yoyote mtu akienda vita na mtangulishe Mungu wa Israeli, na mtangulishe Mungu wa neema. Hivyo vita si vyake, bali vita vinakuwa vya Mungu. Wanapoingia kwa vita na umtangulishe Mungu. Unapoingia kwa malumbano na umtangulishe Mungu. Malumbano si yako, malumbano ni ya wale wanaolumbana na wanalumbana na Mungu. Siku moja mtumishi wa Mungu aliyekuwa anaitwa Gideoni akaenda vita, jeshi likapunguzwa, likabaki jeshi 300 out of that 200,000, na akaenda na 300, lakini alipofika na 300 hawakupigana, Mungu mwenyewe alipigana. Ninatangaza mchana wa leo, unapokwenda kwa vita vyovyote, usipigane, wacha Jehova akupiganie. Usipigane, wacha Jehova akupiganie.
Daudi akafika kwenye uwanja akamweleza Mfilisti. Mfilisti akamwambia omba maombi yako ya mwisho leo na kumaliza. Akachukua fumo, akarusha fumo, Daudi akaepa, akachukua upanga, Daudi akaja akitaka kumkata
Daudi anapita ndani ya miguu. Kuna mambo yatainuka mbele yako, kuna vitu vitainuka mbele yako, kuna majaribu yatainuka mbele yako, ni makubwa kama Goliati. Usitake jua yatatendekaje, lakini kile ninajua Bwana atatenda. Kile ninajua Bwana atashinda. Kile ninajua Bwana atafanya.
Sijui nifanyalo, sijui nitendalo, kile nachojua
Sijui usemalo, sijui upangalo, kile nachojua ukiamrisha vinakamilika.
usemalo,
Sijui upendalo, sijui ufanyavyo, kile nachojua
ukiamrisha kuna kama wewe.
Unaweza Yesu, unaweza Yesu, unaweza Yesu, kile nachojua ukiamrisha kinakamilika. Chochote ambacho Bwana ameamrisha kwa maisha yako lazima kitakamilika.
Hata kama kuna Goliati 50 wamesimama, wataangushwa mmoja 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 mpaka wote watamalizika. Hata kama Goliati amekubeba akakuinua juu, lakini hautakuangusha chini. Kabla ya kufikisha chini, Bwana atakuwa amefika. Kabla ya kuangamiza, Jehova atakuwa
Mfalme hakatakuwa mfalme. Kuna watu wanapanga njama usifike mahali unataka kufika. Kuna watu wanapanga njama urudi vile ulivyokuja Mombasa.
Yes.
Kuna watu wanapanga njama usiwe vile ulivyo leo.
Lakini nataka nikuambie, kile Bwana ameamrisha kitakamilika, kile Bwana amepanga kitafanyika.
Gusa mtu mwambie, Mungu akitaka kutumia mtu hahitaji mtu aliyejiandaa. Mwambie Mungu akitaka kutumia mtu hahitaji mtu aliyejiandaa. Mwambie Mungu anatumia vyombo vidhaifu kuaibisha vyenye nguvu. Unajua anaongea yako katika maandiko ama anataka kutufurahisha? Sijui nifanyalo, sijui nitendalo. Twende Wakorintho wa kwanza 1:27.
Kitabu cha Wakorintho wa kwanza
Kwanza
mlango wa kwanza kuanzia 26.
soma hapo kama hujaiona.
26.
Soma hapo.
26.
Soma hapo.
Nimepata, nasema hivi.
Hata huyo pia amepoteza yake.
26, maandiko nasema hivi: Ndugu zangu, kumbukeni mlivyokuwa mlipoitwa. Kwa kipimo cha kibinadamu, si wengi wenu mliokuwa na hekima, si wengi waliokuwa na nguvu, si wengi waliozaliwa katika jamaa zao zenye vyeo. 27. Bali Mungu aliyachagua mambo mapumbavu ya dunia awaibishe wenye hekima vya dunia, ila aviaibishe vyenye nguvu.
Haya.
Amen.
Mungu angojeange mtu aliyejiandaa. Ati wewe unajiandaa kabisa ndio unasema sasa Bwana nitumie. Sasa nimejiandaa. Mungu sasa nimetoka mlima Gorila, nimetoka sasa mlima Nuku, nimetoka sasa mlima Mapepo, nimetoka sasa mlima wapi? Sasa nitumie. Hahitaji vyombo kama hivyo. Anataka chombo ambacho kinaonekana ni bure.
Yes.
Amevichagua vitu dhaifu kuaibisha vyenye nguvu.
Amen.
Wale waliodharauliwa ndiye anatafuta, wale walioonewa ndio anatafuta. Na kama ni wewe, jiandae.
Amen.
Gusa mtu mwambie jiandae.
Lakini muulize uko tayari? Anasema maana wengine hawako tayari, hata wanasinzia. Hata wanasinzia. Huyu ako tayari huyu?
Uko tayari wewe?
Haleluya. Anatafuta vyombo vidhaifu. Na maandiko imesema kuanzia mstari wa 26 ya kwamba ndugu zangu, kumbukeni mlivyochaguliwa. Hamukuchaguliwa kwa sababu ya wingi wa hekima, sio kwamba mlitoka katika familia yenye vyeo. Daudi hakutoka kwenye familia yenye vyeo. Daudi hakuwa mtu mwenye nguvu.
Yes.
Alikuwa ni chombo dhaifu kabisa.
Amen.
Lakini kile Mungu aliona Daudi ndani yake, alikuwa anajua kumtukuza Mungu na alijua kumweka Mungu mbele. Wewe unajua kumweka Mungu mbele? Unapoingia kwa biashara, unafika kwa biashara kwanza, kabla utoke uende kwa biashara, unamwambia Mungu, naomba niende na wewe, ama unaondoka peke yako? Ukifika kwa biashara unamwambia Mungu karibu, unafungua mlango unamwambia Mungu karibu ndani, karibu ndani, welcome sir, welcome. Welcome sir, welcome Jesus. Welcome. Welcome. You can have a seat. You can have a seat. Alafu unaregesha mlango, unamwambia sir, I bring you here so that you can call customer for me. I know I'm not worthy to welcome you in my shop.
Najua sistahili kukaribisha katika duka langu, lakini kile najua unaweza fanya mambo ya maajabu.
But what I know, you can do marvelous things. Today, do something you have never done.
Leo fanya kitu ambacho hujawahi fanya katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. Amen.
Amen.
Fungua mlango sasa. Hata Wahindi ni werevu, wanatushinda Wakristo. Muhindi hata kama umebeba laki ngapi, akifungua asubuhi, utangoja ajifungie ndani, awashe mshumaa, awashe ubani, awashe udi, achukue pilipili yake afunge kwa kichwa, kwa shingo. Wengine wanachukua pilipili na limau na nini, anasifaa kwa shingo kwanza, afanye mambo yake, rakabra rakadabra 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 rakadabra. Akimaliza ndio sasa anafungua mlango, anasema now you can come in. Hakuna duka la muhindi linafunguliwa na Mwafrika. Hata akifungua akitoa vifuli, mzungu ndiye anapushi mlango kuingia, na akiingia anajifungia ndani kwanza, ndiye aite wafanyikazi waingie. Kama umefanya kwa duka la muhindi, sema kama nadanganya. Na wewe ulikuwa unasema nataka nini? Sukari na nini? Huu mlango nenda ufungue naja, fungua naja, fungua. Wewe unajua aliyefungua duka akiingia ameingia na nini? Hata muhindi hatatuma mtoto wake afungue, anafungua mwenyewe. Hata kama haingii kazi siku hiyo, atafungua mwenyewe, apige maombi ya abrakadabra kwanza. What about us? Wewe unaonanga pesa. Endea Msomali kwa duka lake, unataka kununua inaitwa biriani ama inaitwa Fatuma. Ile ya bei kali ni gani? Ni Fatuma. Umwambie nataka Fatuma mifuko mitatu. Hiyo ni pesa ngapi? Mfuko mmoja unakula ngapi? 4 5, eh? Eh? 3,000 na ngapi? 500. Haya, mwambie nataka mifuko mitatu, hiyo ni 10,000. Unafikiria atababaika, unasikia anakuambia sikiza, masaa ya kuswali yamefika, nenda utarudi saa 8. Na anafunga mlango, anakuacha hapo. Mkristo yuko? Yuko Mkristo atakayesema masaa ya ushirika yamefika, nafunga naondoka? Yuko? Hey. Ulikuwa unasemaje? Hata mmekutana njiani, dadangu, ulikuwa unasemaje? Nilikuwa nataka tomato za 100, nilikuwa nataka Na yeye ndiye anaenda kuongoza ibada. Alafu unataka ufanane na Msomali? Hauwezi fanana. Kuna kitu kinaitwa mkitii. Mkitii, mkitii yale Bwana amesema, ndipo mtakula mema ya nchi. Deuteronomy 28:1. Sikia vile anavyosema. Ukitii ndio utakula mema ya nchi. Wale wanatii yale ambayo Mungu wao amesema. What about us? Sisi hatutii. Yaani tunaendanga na viburi, yani watu waliokoka mpaka wakagusa heaven, wakashika heaven, hello heaven, hello. Mpaka siku hizi wanasimu wanasemanga hello mbinguni, niteremshie gari. Magari hayaundwi mbinguni. Hello mbinguni, nataka gari. Kuna magari hayashushi kutoka mbinguni hapa. You need to work for it.
Sikai baba wo ibeno. Tena sana.
Deuteronomy 28 verse 1. Itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii kuyatunza kuyafanya maagizo yake yote. Ehe. Nasikia? Kuna version ya Kiingereza, weka version ya Kiingereza. Ama iko mbali? Huyu jamaa anasumbua, ndio maana analala nyumbani. Aha. And it shall come to pass. Sasa hii ni kisungu gani? Hii ni kisungu ya kina Dickson. Usitupatie hiyo, tupatie kisungu yetu. If you obey the Lord your God.
Will make you great.
Hiyo ndio kizungu yetu, usituletee hiyo hapa. Hiyo ipeleke huko shuleni huko. A to te tu di. Hiyo peleka. Sasa if you obey the Lord your God and faithfully you keep all his commandment. You keep his commandment. Usiue, usizini, usiabudu miungu mingine. Lakini wanaabudu. Hata wengine wako hapa wana miungu. Kuna watu wako hapa wana miungu, ziko nyumbani, hata wengine ziko kwa begi hapa hapa. Wamezikatalia. Alafu sasa umekuja kanisani nini? Maandiko inasema Mungu ni Mungu mwenye wivu. Hapaswi kuabudiwa na kitu kingine cha chochote. Wana wa Filisti wakachukua nyumba ya Mungu wao anaitwa Dagoni, wakachukua na sanduku la Waisraeli wakaweka karibu. Nini kilifanyika? Usiku wa kwanza Dagoni walipata imeanguka. Wakaisimamisha, wakasema Aisuru alianguka bahati mbaya. Siku ya pili walipata ameanguka na kichwa kimekatika. Ameanguka, amevunjika. Mungu ni mmoja tu. Yaani sikia, ana wivu ako kwa room ya Mungu mwingine, si room yake. Hebu nisikize kwanza. Mungu wa Israeli amefanyiwa favor, ameingizwa kwa room ya Mungu mwingine. Na Mungu wa Israeli anaangusha Mungu wa wenyewe, yeye abaki kwa room hiyo peke yake. Tena kwa ugenini. Alafu wewe uniambie kwa nyumba yako unataka umpatie na Mungu mwingine. Unajua Mombasa hii ukikaa unakaanga ukiwa ready. Ukiwa ready na Yesu hapo hapo. Unajua Mombasa hii mpaka watoto walambishe dawa, wachanje kidogo. Unajua Mombasa hii si nzuri. Sasa ngoja nikwambie kwa taarifa yako, leo asubuhi hapa saa 1:30 wachawi leo wamechelewa baharini, wamepitia hapa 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 wakienda hivi. Sasa nikwambie kwa taarifa yako leo, nani aliwaona? Nani aliwaona? Inua vizuri mikono watu wajue naongea ukweli. Inua wakuone wajue nimeongea ukweli. Hapa wamepita hivi.
Uchi wa mnyama.
Haleluya. Bwana ni mwema. Wewe watu wamelala baharini the whole night wakifunga maisha yao. Wewe unakuja hapa umekunywa chai tumbo imefura wewe. Wewe. Hakukusa mtu mwambie fanya hivi uone kama niko sawa. Niko sawa. Mtu ameshinda baharini usiku mzima saa 2, tena wewe ulikuja last ndio wa kwanza kuondoka huo mlango. Na unaanga mtu akiondoka nashika dama kwa moyo nasema kai mwadhani. Amelala baharini kutoka jana mpaka leo ndiye anaenda nyumbani. Na ibada lazima ikamilike baharini ndiye aondoke. Isipokamilika hata wangepita mchana saa 6. Kuna siku waliwahi pita saa 6 mchana. Na hiyo siku wanatoka baharini kama saa hii vile wametoka. Tukienda huko baharini saa hii tutakutana na vichwa vya mbuzi, vichwa vya ng'ombe. Ng'ombe ilichinjiwa huko huko, si ati imechinjiwa kwingine huko. Kondoo zimechinjwa huko na mbuzi. Wewe wakisema kutoa unafura ni kama mandazi iliyoshika peking pale, iliyoshika peking chapa mandazi ama amira peke yake kuliko mengine. Unafura mpaka unataka kupasuka. Wewe pasuka. Kuna mwenye atakupasua, mganga aliyepita hapa ndiye atakupasua. Fura tu. Haleluya. Yaani utakaposikia sauti ya Bwana, when you obey the Lord fully, faithfully. The word obey God, Lord your God, and faithfully. Faithfully. Faithfully inamaanisha kwa uaminifu, bila kuweka doa doa lolote.
Mwenzako ukitoka hapa, hiyo irizi nenda uchome. Mwambie mchawi wa maisha yako ni wewe mwenyewe. Alafu unataka ukuje hapa tukwambie naona mamako mdogo, ninaona shangazi yako, ninaona, nimeona. Tumeona saa ngapi? Tukiona mbona wewe hukuona na tuko pamoja na tumeona. Na wewe uulizange maswali. Mbona vile umeona na mimi sijaona? Halo. Halo. Alafu unataka Mungu akutendee tu. Unajua wokovu wa saa hii umekuwa kama chai yenye haina maziwa. Yaani maziwa ni kama mtu alisimama light na sufuria iko mishomoroni. Alafu akarusha yale yalipatikana kwa sufuria bahati mbaya. Ndio wokovu wa saa hii. Saa hizi hata wale wanaandaa wasichana wa kwenda kufanya harusi, wanawaandaa tu waende madhabahuni. Mimi nilisema hapa sifungishi mtu harusi. Kabisa, hapa hatufungishana harusi hapa. Alafu msichana amebeba maua hivi. Unajua maana ya kubeba maua hivi? Unajua? Muulize huyo msichana, unajua? Hujui? Mwenye anasimamisha maua hivi ni bikira. Tena yanakuwa white yote. Mwenye anabeba hivi ashaingiliwa. Siku hizi hata wenye kukagua hawako, hawataki kujua. Wako. Kitambo harusi hii ingefanyika kama mkaguzi hajakagua. Sasa wokovu umetiwa doa ama hujatiwa doa? Wokovu uko strong tea ama uko maziwa? Kitambo msichana akiolewa watu wanalia, mtoto wetu. Yaani tabia za msichana zinafanya mpaka jamii inalia. Kijana unasomewa, badala upewe msichana unasomewa, yeye ukimtesa huyu. Lakini siku hizi wanakuletea mbio mbio, shika nenda, shika. Hawataki kuangalia value. Atakula anatoka amesinya watu aende. Chukua uende naye. Na hata siku hizi wasichana hata pia nasikia ati wanapakeni pia mahari. Anamwambia mamake kama mtanikubali niolewe, hiyo mahari anayoleta mimi nitatoroka nitaenda. Siku hizi kwa kijana anamweka kiburi mpaka msichana anamwambia babake kama mtachukua hiyo mahari mimi nitaenda. Nitaenda. Mimi ukiwa mtoto wangu nakwambia nenda asubuhi, nimekupeana bure, ulikuja bure. Alafu sasa wewe ni msichana, uko huko msichana, badala ulinde usichana wako. Matrela, matrakta, makatapila zinapita hiyo barabara tu, zinapita. Sasa wakati utapata bwana na ni Probox atapita wapi? Katapila imepita hiyo njia, lori.
Amtoa hesabu yake sawa na matendo yako. Rekebisha matendo yako. Ewe kijana, rekebisha matendo yako. Utasimama dhambi ni mbaya. Rekebisha matendo yako. Utasimama hukumuni.
Sasa kama hukumu itaanza na kanisa, tuanze kanisa kutengeneza ndio tuende nje. Hatuna haja ya kuanza kuenda nje na hapa hatujatengeneza. Tufagie nyumba kwanza ndio tutoke nje. Unakubaliana na mimi ama unakataa? Haleluya.
Sheria ya ndoa umo, anatamani, hatamani kuwa vile alivyo. Lakini wewe una opportunity, una chance, hauitumii. Sasa wewe ni kijana, umelala kwa mzee, umeenda kazini, wewe umeolewa, wewe ni msichana. Kuna siku nikaenda kwa shule nyingine kule bara, wakaniambia nihubiri. Nikamwambia yule principal, mimi nisihubiri hapa, wewe hubiri. Mimi nisifundishe hapa, wewe fundisha. Nikamwambia hapa mtakasirika, wewe fundisha. Mzazi wewe fundisha. Unataka hiyo injili, fundisha. Niliposimama nikashika mic nikasema, wanafunzi, Bwana Yesu asifiwe. Amen. Nikasema haya, wasichana wainue mikono juu. Wakainua wote. Nikawaambia hapana, sijamaanisha hivyo, nimemaanisha bikira wainue mikono juu. Kabla nianze kuhubiri, watoto wasichana walikuwa wameanza kulia. Kwanza vile wewe unafurahi unacheka, hao walianza kulia. Unajua kwa nini saa hizi maji yanatoka baharini yanaandama watu, yanaua watu? Unajua kwa nini? Watu wameafya mimba, anaenda baharini ati anaenda kuogelea, kumbe anajua kiumbe kinatoka hiyo saa, ndiye anaingia kwa maji, anatolea kiumbe huko huko na anatoka anarudi nyumbani, ni kama hakuna kitu kimefanyika. Mwingine anatoa anaenda kutupa huko kwa hiyo maji. Maji inakasirika, inachomoka kule ndani, inafamia watu wenye hawana hatia.
Amen.
Alafu tunasema Mungu uko wapi? Mungu yuko wapi? Na wakati tumekuwa wauaji. Tukisema wauaji wainue mikono hapo, umewahi ua, utaona mikono yote chini, lakini wauaji hapa ni wengi. Alafu tunasema mbinguni wanaimba haleluya. Mbinguni nani wanaimba kama wewe usiende huko nje? Nani wanaimba huko? Hawakuimbii wewe wakiimba mbinguni haleluya. Wanaimba, wanaimbia Bwana walioshinda vita kama wakina Daudi, kama wakina Yusufu, walioshinda vita kama msichana Esther, waliolinda usichana wao. Chombo chema kwa kazi njema. Ngoja nikwambie msichana, ngoja nikwambie kijana, hakuna siku wewe utafuruga wasichana wa watu na ukifika kuoa unataka kuoa bikira. Atakupatia sanga mwenza. Inaitwa sanga, inaitwa sanga. Sanga. Zanga. Yaani gari lenye limechoka. Likifika kiani lazima lishikwe. Sauni haifiki. Mishomoroni na Vikwatani. Kuanzia leo sipandi hayo magari.
La Concordia. La Concordia.
Hata heri nipande tukutuku basi, hata heri nipande tukutuku. Naangalia tukutuku mpya. Mpya. Bwana asifiwe sana. So kijana, unayo nafasi mwanangu wa kike, unayo nafasi mwanangu wa kiume. Unayo nafasi. Unaweza tengeneza leo, leo unaweza tengeneza leo. Uanze upya. Bwana akuondolea hayo yote. Na mwambie yule anataka kutumia, mwambie kama unataka kunitumia, njoo nyumbani niombe kwa heshima, hata kama hatuna pesa za harusi, Pastor Emmanuel atatuwekea mkono baraka, tuende tuanze kuishi.
Amen.
Sasa wewe umeenda umepikwa, kizazi kimepotea, utafanyaje? Umetoa watoto mpaka kizazi kimeanguka pwa nje. Unajua mwanaume anaweza fanya vituko na akisimama hapa na suti kama mimi, mnaona malaika amesimama.
Kifua kiko kama chapati, wanajua hapa kumekuwa hatari. Digrii ya kwanza. Digrii ya pili, wanaangalia macho yamelegea already, hayana ile.
Hola boy.
Kijana, ukiwa umejilinda kwa Bwana, angalia hivyo vitu na vitaja.
Amen.
Ukiona macho yalilegea kitambo, hakuna macho ya mapenzi hapo, ondoka.
Yes.
Yes.
Hata kama akiimba watu wanasema oh, ribo riga ramo. Na wanaume wengi wanatakaka kuoa msichana mwenye anaimba mpaka mbingu zinafanya nini? Akifika kwa nyumba hataimba. Ngoja nikwambie, hataimba. Hataimba wewe, hataimba. Ati mimi nataka yule Esron amenyenyekea mbele ya pastor, yaani wakisema hatakuwa hivi, huyu kiburi kitakuua huyu. Najua yeye amelelewa kwa nyumba ya kuhani. Nikimpata huyo ni wewe na kuhatarisha. So lazima ujue kwanza, ukioa unajua unaoa partner wa miaka yote, sio partner wa miezi na partner wa miaka kadhaa. Alafu kitu kingine, kanisa nyinyi pia mnaharibu mahali. Wakati kijana anataka kuoa, mimi najua kabisa huyu mzee wakati alitaka kuoa Anzila, hakuna komiti ilimsaidia kwa mahari. Ni kweli ama ni uongo? Maana ukimsaidia ule kijana kwa mahari na kwa nguo ya mke wake, mkimununulia, hata mali yule mke. Lakini muachie mahari, muachie nguo ya harusi ya mke wake, asikie uchungu wa kutoa mahari. Inasikiaje? Mimi nilipoanza kutoa mahari ndio niliacha mangumi kwa mke wangu, maana nasikia uchungu nikipiga aende ng'ombe zimeenda. Wale wanapiganga wake na angalianga na shindwa, huyu alitoa mahari kweli? Ha? Mwenye wanapiga mke ukiangalia vizuri, mahari ijaenda ama alipeleka mbili moja. Lakini mwenye alitoa inamuuma. Dickson, ni kweli ama ni uongo? Isaya 1:16. Isaya 1:16. Isaya 1:16.
Kitabu cha Isaya 1:19.
16, 16.
16. Isaya 1:16, maandiko yanasema hivi: Jiosheni, jitakaseni, ondoeni uovu na matendo yenu usiwe mbele za macho yangu.
Aha. Aha. Aha.
Acheni kutenda mabaya.
Haya.
Amen.
Jiosheni, jitakaseni, ondoeni, acheni kutenda
Mabaya.
Hiyo ndiyo dawa. Mstari wa 18.
Mstari wa 18 maandiko yanasema hivi: haya njooni tusemezane, asema Bwana. Dhambi zenu zijakapokuwa nyekundu sana, zitakuwa nyeupe kama theluji. Zijapokuwa nyekundu kama damu, zitakuwa kama sufu.
Sasa anakuita uje mbele yake msemezane. Kuja mbele yake kusemezana ni kumwambia Baba, nakubali makosa. Sio kufika na kuanza kusema Mungu, mimi ukiniangalia. Na ushuhuda wa Pastor Emmanuel. Pastor Emmanuel alitenda mabaya mengi. Silinganishi na yeye. Wachana na Pastor Emmanuel. Wewe mwambie Bwana, niangalie mimi.
Yes.
Maisha yangu na mitendo yangu mabaya, na kuomba kuanzia leo nisaidie niache.
Amen. Yes.
Na ukiwa umejua ukweli wa neno la Mungu na ukafahamu vipawa vya Roho Mtakatifu, na ukaja ukarudi nyuma, maandiko yanasema mtu huyo hatasamehewa tena.
Yes. Amen.
Haleluya.
Amen.
Tusome sote. Aha. Aha. 19. 19. Kama ukikubali na kutii mtakula mema. So mema ya hii nchi hayapatikani tu kwa sababu umekuja kanisani, yanakuja kwa sababu kutoka ndani ya moyo. Ngoja nikwambie kitu, hata ukawa unatenda maovu na unatoa sacrifice nyingi kuliko wengine, lakini kama matendo yenyewe peke yake ni mbovu, hiyo sacrifice yako inaungua. Muulize mwenzako, imeungua mara ngapi? Anakuambiaje? Unajua saa hizi watata wa kike wamekosa kutii na kitu kimoja, na wazazi pia wamekosa kuambia watoto wa kike hiki. Kitambo mzazi alikuwa hadeal na beauty ya mtoto wake wa kike, alikuwa anadeal na tabia za mtoto wake wa kike. Ni kweli ama uongo? Eti sa wakina mama kanisa, sasa tuanzie hapo. Wewe uliletewa vipodozi na mama, kaambiwa mwanangu, jipake wanja, toboa masikio. Hata ukimuuliza utakuta alitoboa masikio wakati ashakuwa mtu mkubwa, tena alitoboa kwa nguvu zake, sio kwa sababu ya wazazi. Wakati hata wangekupata umetoboa unapigwa. Lakini saa hizi mama ashaanza kukapaka katoto wanja. Badala udeal na tabia, unadeal na sura. Naye akiwa mkubwa pia anaanza kudeal na sura na anaanza kudeal na wapi? Anadeal na ingine ya wapi? Sasa unakuta mwanamke amekaa hivi. Sasa unashindwa, anaenda mashindano ya mbio, on your marks, get ready, go. Ha? Sa, ukitaka kujua hao watu wako hapa saa hizi vile wamekaa vizuri hivi, niingia TikTok saa utamwona mwingine amevaa katai, mwingine amevaa kabaika. Hapa wako hapa hapa, ingia TikTok. Anadeal na urembo, hataki kudeal na tabia. Nikwambia mtoto wa kike, kabla sijaongea mtoto wa kiume, mtoto wa kike deal na tabia. Tabia itafanya ukae kwa ndoa, lakini sura mzuri na tabia mbaya itafanya uondoke kwa ndoa. Na sura mbaya atakuja kukureplace mwingine na anatulia hapo. Sasa ukikutana nayo nasema watu wengine waliona mikebe wakawa mikebe yenye haina kimbo. Na yeye anakuambia waliojifanya wazuri kumbe wanajitembeza na sisi wabaya tunaolewa. Please, watoto wa kike, achana na beauty kwanza. Kama wewe hujaolewa msichana, deal na tabia. Na nikwambie kitu, unapojibadilisha wewe mweusi ukawa mweupe,
Yes.
na labda Bwana mume ambayo Bwana alitaka kupa anatafuta mke mweusi na wewe umekuwa mweupe, qualifications za huyo mume Walikuwa ni wewe. Urefu ni sawa, lakini weupe odd one out. Hakutaka wa huku kubwa, umeongeza huku, odd one out. Sasa unaangukia nani? Badala upate ubavu wa sungura, unaangukia ubavu wa nini? Wa ndovu. Kila siku ukiwa kwa ndoa, uliosha vyombo, mzee anasema hivi vyombo havikuoshwa vizuri. Umeosha nguo zake, unasikia anasema hizi nguo hata hujui kuosha. Umepika chakula, unasikia hii chumvi nayo sijui ni ya ng'ombe ama ni ya mtu. Umepika chai, unasikia hii chai nayo inanuka vibaya, hata hainuki chai. Yaani unakosolewa kila kitu. Anayekupenda hata kama chumvi imepita, unasikia anasema hii chakula ni tamu mke wangu, lakini wakati mwingine cheza na chumvi kama wewe, cheza na chumvi kama wewe. Sawa? Alafu yeye pia akikula anasema na kweli imepita, kweli imepita hii. Mtapika. Mke mzuri anakuambia usile hii, ngoja nikutengenezee ingine. Lakini mwenye kiburi atasema ukula tu, vumilia kula hii, lakini hiyo ingine. Kama mkikubali na kutii, mtakula mema. Kwa ndoa si lazima upate ndoa ya mume mwenye ana pesa. Ukitaka vizuri msichana, pata mwanaume mwenye anaanza maisha. Unasikia? Muanze naye wapi? Si mtu utampata na vitu vyake, baadaye anaanza kuambia wewe achana na hiyo gari. Unajua hiyo gari nilinunua aje? Unajua niliteseka vipi? Watu wengine bwana, hata kwao hakuna wheelbarrow, washakimbilia kwa gari. Utapata nguvu ya kukaa mbele kwa hiyo gari. Tena ukikaa mbele unasikia wacha kuinua inua miguu kwa gari. Nyooka hivi kama mwanamke, we vipi? We vipi? Lakini ushamba wako utakupeleka mbali. Halo? Halo? Mimi kuna harusi mbili zimefanyika hapa kwangu. Yaani wale wanangu kuwaachilia nilisikia kama napoteza. Lakini nilishukuru kwa maana mmoja wao hakukaa mbali, alikaa na mimi. Wa kwanza alikuwa ni mapenzi. Mapenzi alipoenda nilisikia kama kuna kitu kimepungua. Nikaja nikapata Anzila. Sasa yeye pia Gabriel akaja akamchukua. Nikasema jamani Mungu, tena napungua. Yaani siku hiyo kwa harusi tukikuja, yaani nakuja nimekuwa mwepesi hata nashindwa. Mpaka nafika nyumbani mzee ananiambia kwani kule harusini kumekuwaje? Inabidi nimtanganye, maana nikisema nimepoteza mwanangu anauliza kwani ulikuwa unampenda pendaje? Kwani unampenda? Sasa inabidi nimwambie tulikula lakini sikuona kuku. Sasa kuku ndio nakasirika hivyo mzee wangu. Lakini kwa sababu kuna kitu kimefanya nini? Kimepungua. Lakini aliporudi akawa anashiriki hapa na mzee wake akakuja, nikasikia kama kuna nguvu zimekuja. Kuna mtoto akiondoka unasikianga ulie. Na kuna mwingine hata akiondoka, kitu cha kwanza hata hairudi nyuma kusema jamani mbarikiwe. Unajua tu hata yeye alikuwa anasema nitatoka lini. Bwana asifiwe sana. Kuna mwenye anasema nitatoka lini, hata kuna wale wako hapa wanauliza mtatoka lini. Kama unataka kutoka lini, njoo leo na mchumba wako nikuombee mtoke leo. Bwana asifiwe sana. Kuwa value katika nyumba ya Mungu, kuwa value. Mimi kuna mwanangu hapa wa kiume alioa mpaka nikasikia kulia. Mpaka mke wangu akaniuliza, nikamwambia kuna mwanangu ameoa, lakini yani nilitamani kwa upendo na kwa mapenzi yangu, nilitamani ni uzike. Lakini namuombea tu, iko siku mpaka lazima nataka niuzike. Maana Kuna mwana ni yule anakushika hata wakati hauko, unasikia kuna vitu vimetendeka nyuma mpaka unasema huyu mwana abarikiwe. Mimi nikiwa na Bishop Lucas ningekosa hata masaa 3, kanisa yote itajua kuna mtu hapa hayuko. Muulize Mary huyu. Mary alikuanga wakati huo alikuwa hajaokoka ama si alikuwa amebatizwa, maana alikuwa mwimbaji mkubwa kuliko Josephine huyu. Na huyu ni mtoto wa Bishop huyu. Huyu na Josephine ni watoto wa Bishop. Lakini kuna wakati akaniita akaniambia, Pastor Emmanuel, njoo uniombee. Kuna mahali alikuwa anaishi kwa kanyumba ka udongo, akaniambia niombee, nataka kuhama hapa. Na kule naenda nataka niende mahali pazuri. Na sina pesa, lakini wewe niombee tu. Ndiye huyu naongea akiwa ameketi. Nikamuombea. Akatoka kwa hiyo nyumba ya udongo akapata kanyumba ka stima. Haji kanisani, lakini alikuwa akinipata mpaka anasema aita nipe 100. Ama wakati mwingine akijazwa vizuri anasema fungu la 10 inatolewaje? Unatoa vipi? Unaweza kupa ukaniwekea kwa bahasha. Huyu. Sasa nilipohama huko akapotea kabisa. Kawa sasa mawasiliano yameisha. Lakini Josephine akawa yuko na mimi. Bwana asifiwe sana. Kwa nini? Kwa sababu lazima uunganike na madhabahu na mchungaji wako, kuwe kuna connection fulani. Kitu kingine, wasiliana na mchungaji. Usiwe mtu ambaye mchungaji akutafute umejificha wapi. Wasiliana naye mara kwa mara.
Amen. Amen.
Sio lazima wasiliane kwa pesa.
Yes.
Pesa si kitu, lakini wasiliana na mchungaji.
Amen.
Mchungaji, nashukuru Mungu niko mzima, lakini niko hivi, sitakuja kanisani, nimeshikika hivi na hivi. Yaani mnakosa kuniambia kama hamji kanisani. Kuna mtu nishawahi mwambia ukinipigia simu uje kanisani nitakuamrisha ukuje kanisani haraka. Huyu Jackson huyu kama haji kanisani huwa ananipigia simu ama ananitumia message. Na niambia baba siji kanisani. Hakuna Jumapili imewahi kosa akose kuja na akose kufika. Hata wakati mwingine namshurutisha, namwambia leo utatuma sadaka, huwezi kosa kuja Jumapili mbili na ukose kutuma sadaka, tuma sadaka. Siku nyingine akaniambia naenda kwa kanisa nyumbani, nikamwambia hiyo ni yako, tuma sadaka ya huku. Bwana asifiwe sana. Yaani namchokoza, nataka kuona moyo wake uko wapi. Moyo umependa hapa ama hujapenda hapa? Lakini wewe ukirekebishwa kidogo, nataka ufure, utafute kikundi chako, utafute Matiang'i alienda kuishi nchi gani, umrudishe Matiang'i Kenya, umwambie Matiang'i tunataka uwe rais. Sasa mimi rais niko, unataka kunaleta Matiang'i, unataka Matiang'i awe rais. Matiang'i anaingia Kenya ya Jerusalem. Mimi nafikiria Matiang'i amekuja kuabudu, kumbe Matiang'i amekuja wapange njama. Hata kama umenichukia, wewe ni yake tu. Na ukiniaka mimi pia nitakuaka vizuri. Na kama ulikuwa mtendakazi, hata ni vizuri nitakuwekea sherehe. Hata Boaz nilimwambia ungeniaka vizuri, ningekuwekea sherehe. Lakini ubaya tuliweka sherehe, akasema tulikuwa tunataka kumkula nyama. Sasa nikashindwa, hata yeye kwa hiyo sherehe alikula nyama ya mbuzi. Sasa sijui nyama ya mbuzi iligeuka yeye, maana alienda manabii wakamwambia huyo pasta ni wa majini na alikuwa anataka kukula nyama. Eh? Nyama ya nyama yeye pia alikula. Ile tunataka kumkula, mbona alikula nyama hiyo siku? Yes. Wewe ndio unatutengenezeanga nyama. Umewahi ona nikikuletea mkuu wa mtu tengeneza hivi? Tena kabla ulete unakuanga umeonja, imeiva imeiva. Si ni kweli? Sasa wewe ukiondoka, ondoka pole pole. Wewe achana na mimi tu, wewe niache. Niko hivi hivi tu vile nilivyo, vile niliwekwa ndivyo niko. Jina la Bwana lipewe sifa. So wewe tii amri za Mungu na utende yale Mungu anataka. 20 inasemaje?
Bali kama Dickson,
Bali kama mkikataa na kuasi, mtaangamizwa kwa upanga, maana kinywa cha Bwana kimenena hayo.
aha,
Amen.
Sasa mkikataa na kuasi, upanga unawangojea. Na mimi singekubali. Mzee kanisa ameongea point leo. Amesema hakuna pastor hawezi furahi wakati wewe una kitu unakuja kwa kanisa. Na kweli, kusema ukweli, mara nyingi mimi maombi yangu ya usiku hata kufunga ni kuhusu mafanikio yenu. Na leo nimepata mtu awaeleze kwa kinywa chake pasipo mimi kueleza. Mungesema pasa anasema tu kwa kujifanya. Hakuna baba ambaye anafurahi wakati mwanawe hana kazi, hana pesa na anasikia raha. Hakuna. Mimi raha yangu ni kusikia mwanangu ananiambia, baba, ninashukuru mshahara umeongezeka. Baba, ninashukuru ndoa yangu imetulia. Baba, ninashukuru kuna kitu kimeongezeka kwa mzee wangu.
Amen.
Hiyo ndio raha ya mtumishi wa Mungu.
Yes.
Sasa utahubiriaje wakati kondoo wanakonda na wewe baba una kitambi? Wewe utasikia raha? Lakini ukiwa na watu wamemea vitambi watatu wanne kidogo naweza jivunia, nasema hata hao wengine watamea tu. Nikiangalia Jacob naona kiti Gabriel kitambi iko, Mzee kanisa iko, Dickson inamea, Evans iko. Sasa bado Geoffrey na huyu. Mfanye bidii, kitambi haiji bure. Peace of mind na ulale vizuri na uombe Mungu.
Amen.
Kitambi inakuja tu. Kitambi haikuji kwa sababu unakula sana. Bwana asifiwe sana. Si kukula sana. Mimi tulikuwa mahali kwa sherehe ya wachungaji. Mahali kunawekwa buffet. Sasa mchungaji anajiwekea vipande vya kuku vitatu, nyama vipande na vimekatwa kubwa kubwa vitatu. Yaani ameweka nyama ya mbuzi, nyama ya ng'ombe, nyama ya kuku. Sasa alipoona mimi nimechukua kuku pacha na kamchele na chapati mbili na matunda nimeweka hapo, ananiuliza, pasta, na huu mwili wote uli? Namwambia kunona sikula, ni amani ya moyo tu. Bwana asifiwe sana. Mimi ile inanifanya hata nikonde, hata siku hiyo longi yangu ikose kunitosha. Number 1, nisikie mwanangu mmoja ako kwa majaribu. Number 2, nisikie hivi vyombo vimeungua. Siwezi pata amani. Sasa nitafanyaje Mungu kazi? Vyombo vinaungua, wanangu ni wagonjwa, wamelazwa. Hata kama ni wewe mama, kweli unafurahi? Na makanisa utapika tu chapati ukae chini ule, na unasikia Paulo ni mgonjwa amelazwa. Naona ambia yule msichana wangu, mwanangu pika chapati za karatasi, alafu ulete na kuku utengeneze supu fupi. Kweli utaweza? Haiwezi. So please, I value you. Mkiona nikihubiri injili ya kuwaumiza ni kwa sababu mimi nimeumia kwanza, ndio nataka na wewe ufanye nini? Urekebishe. Mimi singetamani uishi kwa room moja miaka yako yote, alafu tuachane na wewe unaishi room moja. Hapana. Mimi nashukuru Felix huwa anasema nilimpata kwa room moja na nikampata akitembea na chambali na alikuwa hajui kushona hata suti, lakini tuliachana, anajua kununua sharpshooter. Wao wamejenga nyumba ya mawe, alikuwa hajawahi enda kwao 10 years Felix. Can you imagine? Ushuhuda ni kama huo ndio nataka. Hapo ndio inanifariji, hata nikija kwenu wanajua nani anakuja. Lakini nimekula ama mimi ndio nakula vyako mpaka umekonda umeisha, kwenu hakuna maendeleo, na ndio nakuja kwenu na niko na kitabu. Hata watu wakikaa kando wanasema, na huyo pastor kweli amekula vya mtoto wetu. Kula mpaka ameisha kabisa. Bwana apewe sifa. Bali kama mkikataa na kuasi, mtaangamizwa kwa upanga. Na mimi singependa mtu yoyote aangamizwe kwa upanga.
Na singependa vitu vya ulimwenguni useme hatutavipata mbinguni. Kuna watu wengine walikuwa wanaimba wimbo mwingine wakisema, nimezunguka hapa duniani sikupata amani, amani yangu iko mbinguni. Nimezunguka hapa duniani sikupata gari, gari langu liko mbinguni. Mliwahi sikia huo wimbo? Mbinguni hakuna magari, leta niite. Hizi nyumba za ghorofa mbinguni hakuna. Hizi suit mnavaa hizi ziko tu hapa. Wewe fight ufae tu hapa, huko hakuna. Hizi wivu nzuri hizi mnaweka imekaa hivi. Mpaka ingine naonanga inasema halo mbinguni. Mbinguni haiko, siko tu hapa. So kuna vitu vya hapa vifanye hapa, huko haviko. Na usilazimishe kufanya kabla ya wakati. Maana maandiko yanasema hutasimia roho kabla huja. Umesikizana? So please, mwanangu wa kike, nenda polepole. Ukipata mwanaume ana mali, mchunguze hata ikiwezekana kwa miaka 2 ndio olewe. Usimpate leo. Kuna mwingine alipata mwingine ana gari akamleta hapa. Nikamuuliza mumejuana muda gani? Bwana anasema miezi 2, msichana ananiambia miaka 2, miaka 2 wewe. Nikamwambia sasa kama ndio mmenieleza, hata kama mmekaa miaka 2 na mimi nawaongezea miezi 6. Munipe na mimi niombe. Walipotoka hapa akamwambia sikiza, huyo pastor bwana ananiharibia raha. Niache huyu apate mwingine tunaye. Walienda wakakaa miezi mingapi? Ndoa ikafarakana. Mwenye gari akatafuta mwenye gari. Sasa akawa haji hapa ashiriki hapa, tukakutana mahali kwa kanisa lingine. Nikawa nahubiri. Nilipomaliza kuhubiri nikasema, ikiwa mtu uko hapa unasikia unataka kumrudia Bwana, unasikia kweli unataka kumrudia Bwana kutoka kwa moyo wako. Kabla sijamaliza, yeye alikuwa wa kwanza kutoka. Nikasema hata pasta wake hajui analia nini, angejua. Bwana asifiwe sana. Na tukaomba. Nakumbuka kuna wakati mwanangu Jacqueline akaniletea mwanaume mmoja. Aniambia, baba, nataka kuolewa na huyu. Nikauliza yule mwanaume maswali mpaka akakasirika. Jacqueline nakumbuka. Mpaka Jacqueline akamsaidia kukasirika. Wakakasirika wote wangapi? Jacqueline, uko sawa kweli? Uko sawa, uko sawa. Maana nilimkazia Bwana macho nikamwambia, wewe una mke, wewe. Huyu unampeleka, wewe una mke. Nilikuwa naye lakini tulikuwa, nikamwambia sikiza, una mke. Rudi kwa ndoa yako. Wakatoka wamekasirika. Walipofika nyumbani, ilipita siku 3 ndio huyo mama akakutafuta, ama ilikuwa huyo mama akamtafuta, anamwambia mimi nakutoa matumbo na mume wangu. Anatafuta mlango wake. Changia alipiga simu haraka, pastor niombe.
Lafa.
Bwana asifiwe sana. So enda pole pole, kuna mambo enda pole pole. Siwe na haraka. Mara nyingine kuna mtu atakutamani tu kwa sababu amekuona vile unavyopita, anakupenda. Lakini akiamua ati akuweke kwa nyumba, nafasi ya kukuweka kwa nyumba hananga. Ukimwambia sasa vipi kuoana, unasikia nitakwambia. Na mwingine anataka akuoe bila kufika kwenu. Wewe utajiozesha vipi? Utajiozesha vipi? Mimi nasemaga msichana yote na mvulana wale wameenda kwa kina msichana kwa kina bwana, wazazi wakaweka tiki, hata wakifika hapa Jumapili wakisema basi tuombee, nawawekea mkono mara hiyo hiyo. Sasa kuna kitu gani kingine? Bwana asifiwe sana. So please, Kwa nyumba ya Mungu. Tusifanye dhambi tukiwa katika nyumba ya Mungu.
Yes.
Hizi vitu vinafanyika, maji yanabeba nyumba za watu, mtaa mzima. Watu walitoa mtoto wakamzika njiani. Nakumbuka kuna siku ukienda huku New Hope Secondary nyuma yake hiyo njia, kuna siku watoto, kuna mwezi watoto walitupa kufatana, mpaka wakati mmoja mtoto mwingine akapatikana kama kunguru, washatoboa matumbo, washatoboa tumbo, wanakimbia na matumbo yake. Alafu niambie, nyumba zikianza kuanguka mji ule, maji yakianza kuingia kwa manyumba mji ule, mseme Mungu ameonea watu. Maana dhambi za Sodoma na Gomora ndizo zilifanya Sodoma na Gomora ikachomwa. Sio mji ulikuwa na dhambi, lakini watu waliokaa katika mji walifanya Sodoma na Gomora ikachomeka. Kwa nini wewe ufanye mji mzima upigwe na Mungu kwa sababu ya dhambi yako? Kwa sababu ulitoa mtoto, kwa sababu ulitoa mimba. Na wengine hata sisi ndio tunajua mahali wanatoanga mimba ni wapi. Unaenda unamwambia toa, na unamaliza unamwambia acha akae kwangu. Hiyo damu iliyomwagika kwa nyumba yako itakulilia miaka yote. Nakuambia tena, utakumbuka hili baadaye. Leo utakumbuka, lakini siku hiyo mahali popote damu ilimwagika ya kuafya mimba, hiyo damu mpaka saa hii wewe inalia. Mpaka wakati utachukua jukumu ya kumtafuta Mungu na kuomba msamaha na kutafuta mtumishi wa Mungu na kukonfess hiyo dhambi bure, bado itakusumbua. Na ingine naweza tulia tu, ukaolewa vizuri, ukapata watoto vizuri, watoto wako sasa nao waanze kufanya kile ambacho wewe ulifanya. Sasa si wewe ni mwanaume, ulifanyia wasichana. Huyu akisema nina mimba, unamwambia na kutumia 10,000 uende utoe. Mwingine anasema nina mimba na kutumia pesa uende utoe. Sitaki kusikia hiyo. Wewe ndio unapaswa kuishi kwa hii dunia peke yako. Yaani wewe ndio unaamua, wewe ni meja. Wewe sijui ni komanda, niseme komanda ama meja?
Meja.
Mwenye kuamrisha ni meja ama ni komanda?
Komanda.
Eh?
Komanda.
Sasa wewe ni meja ama wewe ni komanda, unajua unataka mwenye anaishi na mwenye aishi. Na wewe ndio umeenda na mbegu ndani ya shamba ukapanda mbegu. Maandiko yanasema damu ya ndugu yako inakulilia wewe nani? Kaini. Maana umemuua Abeli, damu yake inalia. Hata wewe ulishauri tu, wacha atoe aende shule, atoe mimba aende shule, kwani shule zinaisha? Wacha mtoto azae aende shule. Wewe unajuaje kama huyo mnaua ndiye atakuwa MP kesho? Unajuaje huyo mnaua ndiye atakuwa rais kesho? Mimi nakumbuka wakati Mama Lea alikuja na msichana wake, wakati alikuwa anamsumbua mpaka akaja akapata ujauzito. Mimi nilimwambia mama, sikiza hapa Mungu amekubariki tena, amekubariki na mapaja hawa. Tena nilimwambia mimba ikiwa miezi mingapi? Na nikamwambia hapa hakuna kutoa, azae. Kama ni wa kusoma atarudi shule, kama si wa kusoma atarudi shule. So hapa lazima azae, na Mungu akupe mapaja wangapi? Mimba ilipofika miezi 6 wakienda kwa skani, hakuamini. Akaja akasema, "Pastor, kweli wamesema ni mapaja wangapi? Wawili." Na mtu yoyote uko hapa hutaki watoto, wewe unaambia wasichana watoe. Ukioa mke wako, ujauzito wake wa kwanza upate watoto watatu.
Amen.
Kwa safari
moja.
Huyu analia, huyu amebubu, huyu anataka kunywa uji, huyu. Na ni wewe na mzee wako mkae hapo mtunze watoto.